Naam, ni wakati sahihi kabisa wa kukupa yale ambayo yameendelea baada ya mchezo wa Simba Sport Club na Young African na Yanga kumchapa Simba Sport Club bao 1. Nini ambacho kimetokea hapa? Namzungumzia Feisal Salum Toto ambaye alikuwa mchezaji wa Young African, amefanya mambo yake huko. Nini ambacho amekifanya utakikuta humu ndani ya taarifa hii. Kabla ya yote hayo, nachoomba ni support yako ya kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa za michezo na burudani every day, every day. Yeah man, Jiwenga mbele ya kipaza, hakuna kinachoharibika. Yeah. Kama unavyojua kwamba Feisal Salum Toto ni mchezaji ambaye amechezea sana katika timu ya Young African na baadaye kugombana na mabosi wake hao wa zamani na kuelekea katika timu ya Azam Sport Club, lakini tulijua kwamba Feisal Salum Toto hatarudisha tena mapenzi katika timu ya Young African kwa sababu jinsi ambavyo ameondoka haikuwa kwenye namna ambayo ya kupendeza. Maybe tulijua kwamba itakuwa ni beef la milele, lakini bad luck kwa Young African. Feisal Salum Toto amekuwa upande wao sana, na kwenye mechi hii ya leo ameweza kushangilia ushindi huo kwa kujipost na akionyesha kabisa kwamba alikuwa anafuatilia mchezo huo wa Young African na Simba Sport Club kuanzia mwanzo hadi mwisho, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Pia alikuwa yupo pamoja na Ali Kamwe, lakini alikuwa yupo pamoja na Haji Manara wakiutazama live kabisa mubashara katika uwanja wa Taifa. Mchezo huo wa Young African na Simba Sport Club ameweza kushangilia kwa kiwango kikubwa wakati goli hilo linapatikana, na ameshangilia pia wakati kipenga cha mwisho kinapatikana cha ushindi wa Young African na Simba Sport Club. Mimi sign out, ilikuwa ni yule yule boy Jivenga hapa.